Ndiye huyu mwanamume ambaye ameamua kung'ang'ana na wafalme na walala hoi. Usimuone mchungaji ukamtilia dharau. Jeff Ole Kishau, mwenyeji wa eneo la Suswa, kaunti ya Narok, anataka kuwa na ushemeji na familia ya rais wa Marekani Barack Obama kupitia mwanawe Malia Obama.
Nataka natuma ujumbe kwa President Obama. Mimi napenda msichana yake inaitwa Malia. Kweli Malia bado ni mdogo, lakini itangoja yeye inakuwa kubwa. Ama inaweza kuja isome hapa, tuko na mashule, anaweza kuja kusomea hapa. Na hii ng'ombe sisi tumesanya ng'ombe 500, na tukiwa jamii ya Wamasai, tukiwa Kishau family, tumesema tutatoa hiyo ng'ombe 500, na wakitaka zaidi tuko tayari kutoa zaidi ya hiyo yenye wataitisha.
Yaani wewe una uhakika unataka kuoa msichana?
Nataka kusema ukweli, sina mchezo kabisa, niko very serious, very serious.
Na wakikwambia sasa upeleke ng'ombe leo, utazifikisha aje hizi ng'ombe Amerika?
Hii ng'ombe kuna njia mbili naweza fanya. Naweza weka kwa meli pale Mombasa tupeleke ng'ombe. Juu ama hiyo ya meli ndio rahisi sana.
Na sasa wewe, huyu Malia anazungumza Kiingereza. Sijui kama unaelewa Kiingereza.
Inajua Kiingereza kidogo, haiwezi shindwa. Tunaweza ongea, yes, how are you Malia? This is Jeff Ole Kishau. No problem. Itaelewa kabisa. Ai, ikifika ni Kiingereza itasoma kabisa.
Ana maono na ndoto, ndoto ambayo hata wenyeji wa eneo hili la Suswa sasa wanaiota usiku na mchana kuwa mwana wa mfalme atafika kwenye kijiji hiki na kuwa mmoja wao. Mapenzi yote baina ya Malia na Ole Kishau, waitwe mtu na mtuwe, na panapo majaliwa waitwe baba na mama.
Noto enkomom, kinchooyie enkomom, enenkiteng' oltung'anak.
Wazee hata wamempa baraka kijana.
Hata yeye mwenyewe tulikuwa tunajua yeye alikuwa damu ya Kenya na alienda huko Marekani, akaenda akajenga huko, akaweka familia huko, hiyo mbegu ikaenda kuenea huko. Sasa tulikuwa tunaomba hata yeye atupee huyu msichana ili huyo msichana tena arudishe ile mbegu yetu wapi? Huku Kenya.
Sasa hiyo msichana ninasema tu nitakaribisha nyumbani na hata Obama atapea hata mali kama hii ng'ombe niko na aina ingine.
Kwanza kama kijana mwenyewe anaelewa Kiingereza, atanieleza maneno kidogo kidogo ile ambayo mimi sitaelewa, sababu sana ni Kiswahili ndio nafurahia sana na Kimaasai.
Mapenzi kikohozi hayafichiki, lakini sasa haya ni mapenzi ya upofu. Je, Malia Obama anamfahamu Jeff Ole Kishau?
Nafikiri ananijua. Lazima tu ako kwa Twitter ama Facebook. Kuna ingine ili request mimi kwa Facebook, unaitwa Malia Obama. Sijui kama ni yeye, lakini nimejaribu kutuma ka ujumbe, japata reply. Lakini lazima anajua, si mtandao nafika huko. Ya, napata mimi kwa mtandao. Na naweza ambia itafute mimi hata kwa Google, Jeff Ole Kishau.
Sasa Ole Kishau amefanya mpango wa kusafiri hadi jijini Nairobi kujaribu bahati yake ya kuonana na baba mkwe ili atoe ombi la kumposa Malia.
Najaribu kufuatilia pale Nairobi vile itasalamia Obama hata kwa highway. Si atapita hapo kwa highway ya Mombasa Road. Hata kama hiyo magorofa ananichanganya changanya, ndapata tu hapo KICC. Nisalamie, nipe zawadi. Ng'ombe iko tayari.
Tayari wakili Felix Kiprono amesema kuwa ana nia kutoa mbuzi, ng'ombe na kondoo kwa familia ya Obama kwa madhumuni hayo hayo ya kumposa Malia.
I made an offer of 50 cows, 70 sheep and 30 cows to President Obama's first family as a booking offer to marrying their daughter.
Ambie kijana aache mchezo. Ng'ombe 50 kwa president. Hiyo ni mchezo. Mwambie hapana, ajaribu siku ingine pahali ingine.
Mama Sarah Obama amesema yuko tayari kupokea posa nyumbani huko Kogelo.
Mimi nakubali kwa maana hawa unatoa ng'ombe.
Ole Kishau ana umri wa miaka 24 na ni msanii. Sasa ameamua kutumia talanta yake kama chambo cha kumnasa Malia kwa kutunga wimbo. Je, atatoboa? Kazi kwake. Franklin Macharia, K24, saa 1.